Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu. Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Yesu, yenye kutangaza na kufundisha neno la Mungu hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, naomba ulipokee neno la Mungu moyoni mwako, lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku, sawa sawa na maandiko yasemavyo. Somo letu la leo linahusu sehemu ya mwisho ya sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16, ambapo mwandishi anaanza kutufundisha dhana mpya ambayo itakuwa muhimu hapo baadaye, na hii ni dhana ya kuhani mkuu. Sasa katika masomo yaliyopita, hasa kuanzia sura ya 3 mstari wa 7 mpaka sura ya 4 mstari wa 13, mwandishi alikuwa anawaonya Waebrania kwamba inawabidi waendelee kuwa na imani katika Mungu wao, la sivyo wataikosa raha yake. Mfano aliotumia ulikuwa ni wale wa wana wa Israeli pale jangwani walipoasi kwa ajili ya kutokuamini, na kwa hiyo wakaikosa fursa ya kuingia katika nchi ya ahadi. Na maandiko yamesema wazi wazi kwamba waliikosa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na somo lililofuata tukaliona kutokuamini nini? Ni kutokuamini neno la Mungu na ahadi zake. Na of ahadi za Mungu ziko katika neno lake. Maneno aliyoyatumia katika onyo hili mpaka hapa kwenye mstari wa 13 yalikuwa ni makali na wakati mwingine ya kutisha, yakiashiria kwa wasomaji wake wa kwanza, wale washirika wa kanisa la Waebrania, na hata sisi kwamba tunahitaji msaada na rehema, maana hakuna anayeweza kusimama mbele ya Mungu na kujitetea wakati neno linasimama kutuhukumu. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, kama tunavyoelewa, tunahitaji mjumbe ambaye atasimama kati yetu na Mungu na kututetea. Sasa hapo mwandishi anataka kumalizia kwa kuingiza au kututambulisha kwamba tunaye mjumbe kama huyo ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Kwa sasa, kuanzia sasa au katika somo la leo, tunaona tofauti na yale yaliyopita masomo ambayo tulikuwa tunapewa mfano ambao ni hasi, ukionyesha kwamba tusifanye kama walivyofanya wao, tusije tukakosa fursa ya kuingia katika pumziko au raha yake Mungu. Hapa tunapata mfano ambao ni chanya, kuonyesha kwamba tuna mtu ambaye anaweza kututetea katika udhaifu wetu na kutuwezesha kuingia. Sijui kama unaiona tofauti. Iko tu ni wazi kabisa. Kule tulikuwa tunaambiwa tusifanye kama wale, la sivyo tutakosa kuingia. Sasa hivi tunaambiwa kwamba yuko mtu ambaye tukimwamini tukamtegemea anaweza akatuvusha tukaingia kule, pamoja na madhaifu yetu. Yeye atachukuliana na sisi, atatusaidia, atatukocha, atatutetea mpaka tuingie huko. Na hii ndio dhana ya kuhani mkuu ambayo tutaiona katika hii mistari mitatu ya mwisho wa sura ya 4, lakini ni endelevu katika sura ya 5, na huko mbele tutapata ufafanuzi wa ziada au mkubwa zaidi kuhusu kuhani mkuu na kazi yake. Kwa hiyo tusome hii mistari mitatu. Basi Iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haya ni maneno ambayo mpendwa mtazamaji umewahi kuyasikia sana yakizungumzwa katika muktadha labda tofauti kidogo, lakini yakitoa ujumbe mahususi uliokuwa unafuatana na somo linalohusika. Lakini kikubwa cha kujua hapa ni kwamba katika mazingira yetu ya sasa ambako hii kitu kuhani hayupo, katika uzoefu wetu wa Kikristo hatuna kuhani sisi, na katika dini nyingine labda wanaweza wakawa naye kuhani, lakini ninachotaka kusema ni kwamba na kuomba usikilize kwa makini, kwa sababu ni dhana mpya ya kuwa na kuhani. Lakini kwa mpango wa Mungu kuhani mkuu alitakiwa atakayesimama kati ya Mungu na watu na kupeleka dhabihu za watu kwa Mungu na kuwaombea ili wapate msamaha, ili wapate upatanisho kati yao na Mungu. Na Kristo au Yesu alikuja kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, ambayo kazi hiyo imekuwa endelevu, maana bado anaifanya mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Yeye ndiye kuhani wetu mkuu. Na Yesu anazo sifa mbili zilizokuwa zinahitajika kwa makuhani wote. Kwanza, kuhani anatakiwa awe ni mwenye rehema na ni mwanadamu anayeweza kuchukuliana na wanadamu. Hiyo sifa Bwana Yesu anayo. Pili, awe amewekwa na Mungu, na Yesu amewekwa na Mungu Baba. Sifa atakazoainisha mwandishi kuhusu ukuhani mkuu wa Yesu ni hizi mbili hasa. Kwa hiyo mwandishi anaanza mstari wa 14 kwa kusema, kwa sababu Yesu kama kuhani mkuu ana uwezo wa kupatanisha watu na Mungu wao na kuwasafisha na dhambi zao. Kwa vitu vitatu anavyoonyesha mwandishi katika kifungu hiki ni pamoja na kwa ujumla wake, moja, kwamba Yesu ni kuhani mkamilifu. Kwa hiyo kwa hawa waliokuwa wanazungumza nao, tukirudi kwenye muktadha wa barua yenyewe, walikuwa ni Waebrania. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa dhana ya kuhani mkuu na kazi yake na umuhimu wake katika ibada na katika maisha ya imani ya taifa lao. Kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi na kinachozungumzwa. Kwa hiyo alitaka kuwafafanulia kwamba Yesu ni kuhani mkuu kuliko makuhani wakuu walionao. Kwa hiyo hakuona kwa nini mtu akimbie Ukristo sasa, kwa kuwa labda mambo yamekuwa magumu, arudi kwenye dini ya zamani, kwa sababu labda anaona kuhani mkuu. Akamwambia nyie mnayo kuhani mkuu kuliko yule wa kwenye dini mlikokuwa. Alafu cha pili anaonyesha kwamba kipengele cha Yesu ni mwanadamu mkamilifu. Kwa maana nyingine, kuhani mkuu mliye naye ni mwanadamu kamili, na kwa hiyo anaweza kuchukuliana nanyi na udhaifu wenu sawa sawa au zaidi ya kuhani mliye naye katika dini ambayo mlikotoka. Na mwisho anaeleza kuhusu ukamilifu wa dhabihu aliyoitoa Yesu. Kwa hiyo tuanze na kipengele cha kwanza hapa ambacho kwamba katika mstari wa 14 Yesu ni kuhani mkamilifu. Kwa hiyo mwandishi anasema, lakini tunaye kuhani mkuu aliye mkuu zaidi kuliko yule aliyehudumu hapo awali, meaning katika dini waliokuwa wametoka, dini ya Kiyahudi. Kwanza, kuhani wetu mkuu amepitia mbinguni, ila ameliweka wazi katika mstari wa 14 ambao anasema iwapo tunaye kuhani mkuu aliingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu.
Kwa hiyo tutaanza kipengele cha kwanza kwamba Yesu ni kuhani mkamilifu kwa sababu amepitia mbinguni. Ndio kipengele cha kwanza anasema mwandishi. Kwa hiyo mwandishi anazungumza juu ya ukaribu au nafasi ya Kristo. Si tu kwamba alishiriki wanadamu, bali ni mwana wa Mungu mwenye uwezo na utukufu wa Mungu. Akiwa bado kwenye sehemu hiyo hiyo anasema Yesu ni kuhani mkuu ambaye amepana, anakaa mkono wa kuume wa Baba na yuko kwenye nafasi hiyo masaa 24. Kwa hiyo hapa tuna kuhani ambaye yeye yuko karibu na Mungu wakati wote. Kwa hiyo wakati wote anaweza kutuombea, na hiyo ni tofauti kabisa na kuhani wa dini ya Kiyahudi ambaye alikuwa anakwenda anaingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka, na kwenyewe kwa masaa machache sana, ili kupeleka dhabihu ya ondoleo la dhambi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo kuhani wetu mkuu yuko masaa 24 siku 7 mbele za Mungu akituombea. Kuhani wetu mkuu anaendelea kuwatumikia watu wake wakati wote. Kama nilivyosema hapo awali, masaa yote 24 yuko. Lakini kuhani wa Israeli alikuwa ametengwa na watu kwa kiasi fulani. Kama mnavyojua au mnavyopaswa kujua kwa sasa, kama mwanadamu huyu kuhani mkuu wa Israeli asingeweza kuzungumza na watu wote, hata angetaka kufanya hivyo. Ilikuwa taifa kubwa. Kwa hiyo hakuweza kupokea maombi ya kila mtu. Na naomba nieleze hapo, kuhani wetu mkuu Yesu anaweza kupokea maombi yetu wote. Mamilioni ya watu tunapoomba, anaweza kuyakusanya maombi yetu, kila mmoja ana uwezo huo na akayawakilisha kwa Mungu. Lakini kuhani wa Israeli asingeweza kufanya hivyo. Hata angetaka kutembelea kila Myahudi asingeweza kukumbuka hayo mahitaji au maombi ya kila mtu. Hiyo haiwezekani kwa binadamu kama yeye alivyokuwa. Alafu ile kazi yake katika hekalu haikuruhusu kuleta mahitaji hayo mbele za Mungu. Hata angeyapata mahitaji ya kila mmoja katika taifa asingeweza kuyapeleka. Alikuwa ameambiwa vitu vya kufanya kwenye siku hiyo. Anakwenda kule na damu ya dhabihu anainyunyizia kwenye kiti cha hukumu na kusema sala inayotakiwa na anaondoka. Kwa hiyo hakuwa na nafasi ya kuwakilisha mahitaji ya kila mshirika wake. Lakini kuhani wetu mkuu Yesu Kristo husikia kila ombi linaloinuliwa kwa jina lake. Kwa hiyo unapoomba kwa jina la Yesu, analipokea ombi hilo na analiwakilisha mbele za Mungu. Licha ya kwamba mamia ya Wakristo wanaweza kuomba kwa wakati huo huo, anaweza kusikiliza kila mmoja na kuyawakilisha kwa Baba kwa hekima nyingi na kwa utambuzi. Anaweza akaondoa vile ambavyo anaona havifai, lakini vinavyofaa vyote akavipeleka mbele. Ana ukamilifu wa mwana na umoja wake na Baba. Ukamilifu wake na umoja wake na Baba huhakikisha maombi yetu yanapelekwa kwa Baba. Hamna kikwazo chochote. Kwa hiyo basi, kwa kuwa tunayo kuhani wetu mpya mkuu huko mbinguni, tunahimizwa tushike sana maungamo yetu. Kwa maana hii anawaeleza Waebrania, yale mlioungama wakati mnaokoka msiyaache kwa sababu ya yoyote ile. Mnaye kuhani ambaye ni bora kuliko yule mnayetaka kumrudia sasa, au huko mnakotaka kurudi. Kwa hiyo na sisi vile vile tulipokubali kumfuata yeye Kristo, tuliungama imani yetu mbele za Mungu na watu waliokuwepo. Kwa hiyo inabidi tuendelee, kwa sababu tunaye kuhani mkuu mkamilifu kabisa. Hilo lilikuwa ni kipengele cha kwanza kikubwa katika mstari wa 14. Mstari wa 15 unazungumzia ubinadamu wa Yesu. Kwa hiyo tunasema Yesu Ni mwanadamu mkamilifu. Kama tulivyosema pale mwanzoni, sifa ya kuhani ilikuwa ni awe mwanadamu anayeweza kuwaelewa au kukabiliana na watu wake na kuelewa shida zao na kuweza kuziwakilisha mbele za Mungu ipasavyo. Kwa hiyo uungu wa Yesu aliyekuwa mwanadamu hapa duniani unamfanya awe mwanadamu mkamilifu kwa sababu zifuatazo. Sio mgeni kwa hisia zetu, anaelewa machungu yetu kwa sababu amepitia yote. Kwa hiyo Wakristo wanapopambana na dhambi, Yesu anaelewa ugumu wake na anawahurumia, kwa kuwa yeye mwenyewe aliishi maisha ya kibinadamu katika dunia hii inayotawaliwa na uovu. Ingawa kama tunavyojua yeye hakutenda dhambi, lakini anaelewa kabisa kila hatua na kila kipingamizi au vipingamizi tunavyokutana navyo. Alijaribiwa na kupitishwa kwenye mambo magumu kuliko hata sisi, kwa maana kuna mateso ya majaribu ambayo Yesu anajua, sisi hatujui. Kama pale alipojaribiwa na shetani akapewa dunia yote iwe kwake, iwe yake, akiweza kumsujudia au kumwabudu shetani. Nafikiri ni jaribu kubwa ambalo wengi wetu tusingeweza hata hatuwezi kufikiria tunavyoweza kupambana nalo ukilinganisha na majaribu yanayotuangusha. Yesu alijaribiwa mara nyingi kuondoka kwenye mapenzi ya Mungu na kujiepusha na magumu yake, lakini alikataa. Kwa mpenzi mtazamaji, kama unapenda unaweza ukasoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Utaona yale majaribu ya kwanza. Alafu Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 mpaka wa 28. Ulinganishe kwamba kweli kama majaribu unayoyapata ninayoyapata mimi, aliyoyapata Yesu ni zaidi, lakini aliyashinda. Alijaribiwa katika mambo yote ya maisha, majaribu yale yale wewe na mimi tumepitia maishani mwetu. Anajua ni wakati gani tunapoanguka kwenye dhambi, ingawa yeye mwenyewe hakuwahi kuanguka kwenye dhambi. Na kiukweli yule ambaye anashinda dhambi, yule ambaye haanguki, ndiye anakuwa na uzoefu wa kujua kuliko yule anayeanguka anguka. Kwa hiyo tofauti na uzoefu kwenye vitu vingine, hapa ni yule anayeshinda ndiye mwenye uzoefu unaotakiwa, the right experience, kuliko yule ambaye ameanguka mara nyingi. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuwahi kuanguka kwenye dhambi, kwa hiyo ndiye mtu hasa ambaye anaweza akaelewa wapi shida ilipo. Hoja ya mwandishi ni kwamba lazima tutafute mwongozo na uwezo wake wa kuingilia wakati tunapambana na majaribu na sio baadaye. Hapa kitu kikubwa anachosema, kila ikiwezekana tumwendee Yesu atuwezeshe kushinda majaribu kuliko kumwendea atupe msamaha wa dhambi ambayo tumeshatenda. Of course hata tukienda kuomba msamaha wa dhambi tutasamehewa kwa kuwa ni mwaminifu, lakini ingekuwa bora na ni bora kumwendea atuwezeshe tushinde majaribu na tusiingie kwenye dhambi. Ikiwa wewe na mimi tukingoja hadi baada ya kutenda dhambi, tunakuwa tumekosa nafasi kubwa ya kupata baraka za kuhani mkuu kama huyo. Kwa hakika bado tunapaswa kumkaribia baada ya kuanguka, tukija katika toba na kuomba msamaha, na yeye ni mwaminifu na mwadilifu na atatusamehe. Lakini kama nilivyosema hapo, ni vizuri zaidi tukienda tupate nguvu ya kushinda majaribu. Na kwa sababu ana njia kamili ya kufikia nguvu za Roho ndani yetu, ana uwezo wa kutuwezesha kushinda nyakati zote, kushinda majaribu. Lakini tunahitaji kumgeukia kama kuhani mkuu kabla hatujaanguka kwenye majaribu, sio kama dhabihu yetu ya upatanisho baada ya kuanguka, kama tunaweza. Mwisho, mwandishi anazungumzia kwa ujumla kwamba Yesu ni dhabihu kamilifu, na anaisema hii kwa maana chanya kwamba na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Roho Mtakatifu hapa anawasihi hawa Waebrania waje mpaka kwenye kiti cha enzi cha neema na kupata msaada. Kiti cha enzi cha Mungu ndio kilikuwa kinaitwa zamani au kiti cha enzi cha hukumu. Yesu aliponyunyizia damu yake pale kiligeuzwa na kuwa kiti cha neema, kama vile kuhani mkuu alipokuwa ananyunyizia damu kwenye kile kiti cha enzi, kilikuwa kinageuka kinakuwa kiti cha rehema kinachowapa msamaha wa dhambi wana wa Israeli. Kwa hiyo Yesu alipoingia mbinguni aligeuza kiti cha enzi cha hukumu cha Mungu kuwa kiti cha neema na rehema. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kuna mtu yeyote anayeweza kumkataa kuhani mkuu wa namna hiyo? Sasa hapa tunapata njia chanya ya kuweka bidii ya kuingia katika raha ya Mungu, sio kwa kuogopa kutupwa nje kwa kutokuamini, lakini kwa kuvutwa na kuhani mkuu ambaye anaweza kutuwezesha kuingia pamoja na madhaifu yetu. Hakuna, je, kuna yeyote anaweza kugeuka na kumwacha kuhani mkuu kama huyo? Mstari wa 16 unamaliza kwa kutuasi kwa hili: pata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, yeye au wewe unasema nini? Njoo kwa ujasiri mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu ambacho kimegeuzwa kuwa kiti cha neema kwa sababu ya Yesu. Njoo juu kabisa upokee neema kwa rehema unapozihitaji kabla hujachelewa, na moyo wako kabla haujawa mgumu na kujitenga na Mungu wetu aliye hai. Lo, tuna kuhani mkuu jinsi gani! Na ningeomba ndugu mtazamaji, dhana hii uifanyie kazi kwa kutafakari, kuona kwamba ni kitu kikubwa kwamba tuna kuhani mkuu ambaye masaa 24 yupo kutuombea, na sio tu wakati tumeshatenda dhambi, lakini hata wakati tunajaribiwa anaingilia na kutupa ushindi dhidi ya majaribu hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama we ni mmoja wa wale ambao hawajamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, na sasa kama kuhani mkuu ambaye anaweza kukaa kati yako wewe na kupatanisha na Mungu wako, naomba umkubali. Naomba utoe maisha yako kwa Yesu. Na kwa hiyo naomba ufuatie ombi hili baada, kama ninavyosema. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninaamini kwamba mimi ni mwenye dhambi na kupokea sasa kama Bwana na Mwokozi wangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Naamini kwamba ninaye kuhani mkuu huko mbinguni atakayekuwa ananiombea kila siku. Nayaomba haya yote kwa jina lako Bwana na Mwokozi wangu. Amina. Na kwa maombi hayo, kama umeyaomba kwa moyo, utakuwa umepata wokovu. Na Bwana Yesu ataendelea kukusikiliza maombi yako katika majaribu yote na kukuhakikishia ushindi. Amina.